Ni kweli ndoa ndoano ndiyo maneno unayoweza kutamka, kwani licha ya kwamba ni watumishi wa Mungu kupitia uimbaji wa muziki wa Injili, mastaa kibao wa tasnia hiyo wamejikuta wananyoosha mikono na kuachana na ndoa zao. Katika muziki wa Injili wapo waimbaji ambao ndoa zao zimevunjika na wamekuwa wakifanya siri, japokuwa baadaye baadhi yao taarifa zao husambaa na kujulikana na wengi. Watu wengi wanajua na kuamini kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kukutwa na kufanya mabaya, yaani kama ni kuugua hautaugua au ndoa haitavunjika. Lakini ukweli ni kwamba hata ukiwa nani na unamwomba Mungu vipi, lazima ukutane na majaribu ya aina mbalimbali. Hivyo kubwa ni kuvumilia na kuongeza bidii katika maombi. Katika makala haya tunakuletea listi ya mastaa wa muziki wa Injili hapa Bongo ambao ndoa zao zimevunjika. Wa kwanza kabisa ni Upendo na Amoni. Upendo Kilahiro ambaye kwa sasa anajulikana kwa jina la Upendo Mwakegula au J Bridge. Ndoa yake na Amoni Kilahiro ambao wote ni waimbaji wa Injili ilivunjika mwaka 2016. Ndoa ya wawili hao ambao wametamba na nyimbo kama Baba Ninakuabudu, Mungu Naishi na nyingine nyingi, ilitolewa hati ya talaka katika mahakama ya mwanzo Manzese jijini Dar es Salaam. Mwingine ni Flora na Mbasha. Ndoa ya waimbaji Flora na Emmanuel Mbasha ilidumu kwa miaka 10 na kujaliwa mtoto mmoja wa kike kabla ya kuvunjika. Kuvunjika kwa ndoa hii kulitikisa kila kona kutokana na figisu zilizokuwepo, kwani Flora alimshtaki mumewe huyo mahakamani kwa tuhuma za kumbaka mdogo wake, yaani shemeji yake, ambapo katika kesi hiyo Mbasha alishinda. Baadaye kesi ya ndoa iliendelea kwenye mahakama ya wilaya ya Kinondoni na talaka rasmi ilitolewa mwaka 2017, lakini wawili hao walikuwa tayari wameshatengana. Ndani ya mwaka huo huo, Flora alifunga ndoa na mwanamume mwingine anayejulikana kwa jina la Daudi Kusekwa, huku Mbasha akiwa bado hajaoa mpaka sasa. Flora na Mbasha wameimba nyimbo mbalimbali ikiwemo ile ya Jipe Moyo pamoja na ya Maisha ya Ndoa. Tunaye Bahati na Daniel. Mwimbaji Bahati Bukuku mwenye nyimbo kibao kama Dunia Haina Huruma, Waraka na nyingine. Yeye na aliyekuwa mumewe Daniel Basila walitengana baada ya kuishi kwenye ndoa kwa muda mfupi, ambapo walijaliwa mtoto mmoja ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia. Wawili hao kwa muda wote walikaa mbalimbali, lakini Julai mwaka huu Basila alimpa Bahati talaka rasmi mahakamani na mwanamume huyo anatarajia kufunga ndoa na mwanamke mwingine hivi karibuni. Tukiendelea na listi yetu, mwingine ni Janet na Jonas. Mwaka 2014 ndoa ya mwimbaji wa Injili Janet Mrema na mumewe Jonas Mrema iliingia dosari baada ya mwimbaji huyo kutoroshwa na mwanamume mwingine ambaye alijitambulisha kama mchungaji. Mchungaji huyo aliyejiita kuwa ni nabii na mtume ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyetajwa kwa jina moja la Emmanuel, alidaiwa kuwa alifika nyumbani kwa Jonas Mrema, mume wa Janet, maeneo ya Tegeta na kuishi kama mtumishi wa Mungu, lakini taratibu alianza mazoea ya tata na Janet. Kutokana na sakata hilo, ndoa hiyo ilivunjika na sasa kila mmoja ana maisha yake. Neema na Mushi. Wakati anatoa wimbo wake wa kwanza Wasipati Picha, Neema Mwaipopo alikuwa ameolewa na mwanamume aliyejulikana kwa jina moja la Mushi. Hivyo alikuwa akijulikana kama Neema Mushi. Mwimbaji huyu ndoa yake ilivunjika na mpaka sasa hajaolewa na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ninapotaja jina Martha Mwaipaja sidhani kama ni jina geni sana masikioni mwako. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo kama Nifundishe Kunyamaza, Ombi Langu kwa Mungu na nyingine nyingi. Martha Mwaipaja mwaka 2012 alifunga ndoa na mchungaji wa kanisa la Udhihirisho wa Injili lililopo Kipunguni B Ukonga jijini Dar, aliyefahamika kwa jina la John Saidi. Lakini ndoa hiyo iliingia dosari miezi michache iliyopita na kuvunjika, na kila mtu sasa anaishi kivyake, ambapo Martha amefungua kanisa lake maeneo ya Tabata jijini Dar, na katika ndoa yao walijaliwa kupata watoto wawili. Pia hapa ninaye Catherine na Samuel. Catherine Kiambiki ambaye wimbo wake maarufu ni Yesu Anaweza Yote. Aliolewa na Samuel, raia wa Angola. Lakini ndoa hiyo ilivunjika na kila mtu anaishi kivyake. Catherine ameshaolewa na mwanamume mwingine, huku Samuel akiwa hajulikani kama ameoa au la, kwa sababu yuko nchini kwao Angola. Katika listi yetu ya mastaa hawa wa nyimbo za Injili pia ni naye Martha Baraka na Lazaro. Ndoa ya Martha Baraka na mumewe Baraka Lazaro iliingia dosari ndani ya mwaka huu, wakatengana na kila mtu ana maisha yake, lakini chanzo bado hakijajulikana. Martha ameimba nyimbo nyingi zikiwemo Subira ya Vuta Heri, Jina la Yesu, Chanzo ni Nini na nyingine nyingi ambazo ameimba kwa kipindi chote ambacho anafanya huduma hii ya nyimbo za Injili. Waimbaji wengine ambao ndoa zao zimevunjika ni pamoja na Jane Miso aliyeimba wimbo wa Omoyo, Rebecca Magaba aliyeimba wimbo wa Ebeneza na wengine wengi ambao bado wanachipukia kwenye mziki wa nyimbo za Injili. Kutokana na listi hiyo ya wasanii wa Injili ambao ndoa zao zimevunjika, tumejaribu kumtafuta katibu mkuu wa chama cha wanamuziki wa Injili wa Tanzania Music Foundation, TAMUFO, Stella Joel, ili kuzungumzia janga hilo la ndoa za watumishi hao wa Mungu kuvunjika. Nikinukuu hapa, alisema hivi: kwa jinsi idadi ilivyo kubwa ya ndoa za waimbaji wa Injili kuvunjika, inafaa kutangaza kwamba hili ni janga la kitaifa. Ni fedhea, ni fedhea kwa kanisa linalofungisha ndoa hizi na kufedhehesha tasnia nzima ya muziki wa Injili. Lakini sisi TAMUFO tunaandaa semina ya neno la Mungu kwa ajili ya uamsho ili kunusuru ndoa hizo ziweze kurudi, maana baadhi ya hizo ndoa zimetikisika kwa sababu ya kukosa neno la Mungu katika maisha yao. Niwahimize tu waimbaji wote wenye ndoa kulinda ndoa zao, maana kuvunjika kwa ndoa kwa waimbaji wa Injili ni doa. Huduma inapendeza, inaheshimika ukiwa na ndoa. Wasikubali kuvunja ndoa zao au kwenda kushtakiana kwa watu wa duniani, yaani wa mataifa, maana Biblia inakataza, na siku zote mwanamke mzuri ni yule mwenye mume na mwanamume mzuri ni yule mwenye mke. Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuletea makala hii ya leo ya wasanii wao ambao wanajihusisha na muziki wa Injili hapa nchini ambao ndoa zao kwa kiasi fulani zimetetereka na kupelekea kuvunjika. Na makala hii nzuri imeandaliwa na Gladness Malia, mwandishi wa gazeti la Risasi linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, lakini imesomwa kwako nami Felista Masai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.